Ni mwanao sana eh?
Kiasi, lakini pia Nifa tunajua tajiri sasa hivi tunamkubali.
Bana shout out, nimesema hivyo kwa sababu nimeona kuna conversation ambayo ilitokea wakati anasherehekea miongoni mwa mistari yako noma kabisa.
Yeah.
Kuna namna ambavyo anasema kwamba kama wakikusambaratisha wewe inakuwaje, tutapata vipi sasa ngoma za kuwadedicate?
Yeah. Sometimes unaweza kukuta situation ambazo unapitia zinakufanya utengeneze ngoma. Unaelewa? Japo mimi baadaye nikaja ni kuvumbuka tu na idea zangu tu tofauti ukiacha na kuumizwa. Umeelewa? So kuna wakati pia ni sawa unapitia situation, unapitia hisia fulani, unajikuta unaandika ngoma. Kuna wakati unapata story za mtu, kuna wakati unaona tu idea imekuja kichwani. So pia ni sehemu ya kufanya ukiwa umeumizwa au ukiwa umepitia situation fulani ya mapenzi, ni sehemu pia rahisi ya kufanya utengeneze wimbo mzuri wa mapenzi au wimbo mzuri tu.
Sema shout sana kwako kakaangu. Kuna makopo mengine umeandikaga yanikumbushaga mbali hayo. Tuna kama hilo kivuruge hilo kakaangu hilo. Sio swala dogo. Kuna ile lingine ulimwandikia yule Nandi alikuwa na Willy Paul ile.
Kabisa.
Haleluya. Hata njiwa
Haleluya lile.
Hallelujah, yeah.
pia nimeandika.
Ile haleluya kaka, ile hatari ile.
Njia pia
Ni kwamba eti ulikuwa unaandika kila kitu watu wanawapa ngoma. Sema unajua haya mambo nayo Mwenyezi Mungu akipanga kwake yanakuja yanatokea.
yanatokea.
Kwako wewe imekuwa tofauti. Unajua watu wengi wanasemaga wale wengi ambao wanawaandikia watu ngoma wakianzaga kuimba wenyewe inakuwaga ngumu kutoboa. Kwako wewe imekuwa tofauti.
Yeah.
Umeandika hit song na umeanza kuimba hit song.
Yeah. Mimi ujue kiukweli toka nimeanza muziki nilikuwa nimeanza kama msanii, sio mwandishi. Hata uandishi nilikuwa siupendi kihivyo. Kwa hiyo pia ilikuwa rahisi sana mimi kubadilika kuja kwenye mstari wangu. Yeah.
Da kweli. Kwa sasa therapy ndo inakuwa show yako ya ngapi Dar es Salaam kufanya wewe?
Tiba ya Jay Melody. Sija kufanya show Dar es Salaam ya peke yangu. Nishafanya baadhi ya maeneo lakini zile za kuitwa nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni show yangu ya kwanza naifanya pale Warehouse Arena Masaki. Ndo show yangu inaenda kubeba sasa historia ya Jay Melody kwamba je, ashawahi kufanya show Dar es Salaam ya peke yake ama kimsingi watu wataingia tu kama kunisupport. Umeelewa?
Kwa maana yake ni utaperform kwa, yani ni special kwa ajili ya album tu.
Special kwa ajili yangu. Kwa ajili ya album lakini kwa ajili ya Jay pia, kama unavyosikia show zingine za wasanii ambazo wameziandaa labda let's say Mlimani au wapi, umeelewa? So itakuwa ni show ya Jay, lakini hao watu wengine ambao watakuja watakuwa wataingia kwenye hizo session pia ni marafiki zangu ambao nimefanya nao collab, akina kama hivyo akina Marioo, kama hivyo akina Diamond, kama hivyo, umeelewa, akina Jux, umeelewa? So nafikiri ni show yangu ya kwanza naweza kuhesabia hivyo kwa Dar es Salaam.